Karibu sana mtazamaji wa Mashushu TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi, mara baada ya mechi tatu kuweza kutamatisha katika ile michezo takriban minne mitatu katika siku hii ya leo, mechi nyingine za ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Mechi ya kwanza ni mechi kati ya Mtibwa Sugar dhidi ya JKT Tanzania ambao sasa hivi wapo katika nafasi ya sita, na mara baada ya mechi hiyo imemalizika kule katika uwanja wa nyumbani wa Mtibwa Sugar, wakizidi kupata matokeo mabaya, wakizidi kubaki pale pale mkiani katika nafasi ya 16 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Na JKT Tanzania leo ameweza kuondoka na ushindi katika uwanja wa ugenini dhidi ya Mtibwa Sugar. Lakini pia mechi nyingine ambazo zimechezeka katika siku ya leo, matokeo yake ni mara baada ya mechi nyingine ya Kagera Sugar dhidi ya Tanzania Prison, ambapo mechi hii iliweza kumalizika kwa Kagera Sugar kuweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Tanzania Prison. Lakini mechi nyingine ambayo ilikuwa inasubiriwa majira ya saa 1 kamili usiku ni mechi hiyo ya Kagera Sugar dhidi ya Tanzania Prison ambayo iliweza kumalizika kwa ushindi wa magoli 2-1. Kagera Sugar kuondoka na ushindi wa magoli 2 katika uwanja wa nyumbani, Tanzania Prison wakiambulia goli moja tu. Na mara baada ya mechi hiyo kumalizika, msemaji ama afisa habari wa klabu ya JKT Tanzania ni Masau Bwire, yeye ameweza kutoa neno lake mara baada ya mechi kumalizika, wakiweza kuondoka na ushindi mnono katika uwanja wa ugenini dhidi ya Mtibwa Sugar. Na kwa mengi zaidi, huyo hapa Masau Bwire akiweza kufafanua ama kuweza kutoa neno lake mara baada ya kuweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 mbele ya Mtibwa Sugar katika mechi nyingine iliyochezeka katika uwanja wa Manungu Turiani kule Morogoro, na mechi ilianza majira saa 10 kamili. Kwa habari nyingine za michezo kutoka Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ni kusiendelea kusubscribe Mashushu TV kwa habari kedekede, kimichezo, kiburudani, kisiasa, nani amefanya nini na nini ambacho kimeweza kumfanya. Mimi naitwa mwana michezo wako Aliwata Super Defender Reporter wa Mashushu TV, Official Moto Msemaji. Kule Instagram nenda huko napatikana kwa jina moja la Official Moto Msemaji. This is Mashushu TV, the brand of East Africa.
Ya sisi tunashukuru kwamba tulichohitaji ni ushindi. Kichapo cha kizalendo Double K imeonekana katika mashamba haya ya miwa hapa Manungu Complex, na huu ndio mkakati wa JKT Tanzania. Tulizungumza kwamba lengo letu msimu huu ni kuhakikisha ligi inapomalizika tumefeli sana nafasi ya nne, na ndio sababu unaona tunashinda nyumbani, tunashinda ugenini. Hayo yanayotokea, changamoto za kawaida, kupoteza mchezo huwa ni safari inayotuelekeza kwenye mafanikio zaidi. Kwa hiyo niwaombe Watanzania, wadau, wapenzi na mashabiki wetu, tuungane kwa pamoja. JKT Tanzania, watu wa kichapo cha kizalendo, tuko vizuri na tutafanya vyema. Ya sisi tunashukuru kwamba tulichohitaji ni ushindi. Kichapo cha kizalendo Double K imeonekana katika mashamba haya ya miwa hapa Manungu Complex, na huu ndio mkakati wa JKT Tanzania. Tulizungumza kwamba lengo letu msimu huu ni kuhakikisha ligi inapomalizika tumefeli sana nafasi ya nne, na ndio sababu unaona tunashinda nyumbani, tunashinda ugenini. Hayo yanayotokea, changamoto za kawaida, kupoteza mchezo huwa ni safari inayotuelekeza kwenye mafanikio zaidi. Kwa hiyo niwaombe Watanzania, wadau, wapenzi na mashabiki wetu, tuungane kwa pamoja. JKT Tanzania, watu wa kichapo cha kizalendo, tuko vizuri na tutafanya vyema. Ya sisi tunashukuru kwamba tulichohitaji ni ushindi. Kichapo cha kizalendo Double K imeonekana katika mashamba haya ya miwa hapa Manungu Complex, na huu ndio mkakati wa JKT Tanzania. Tulizungumza kwamba lengo letu msimu huu ni kuhakikisha ligi inapomalizika tumefeli sana nafasi ya nne, na ndio sababu unaona tunashinda nyumbani, tunashinda ugenini. Hayo yanayotokea, changamoto za kawaida, kupoteza mchezo huwa ni safari inayotuelekeza kwenye mafanikio zaidi. Kwa hiyo niwaombe Watanzania, wadau, wapenzi na mashabiki wetu, tuungane kwa pamoja. JKT Tanzania, watu wa kichapo cha kizalendo, tuko vizuri na tutafanya vyema. Ya sisi tunashukuru kwamba Tulichohitaji ni ushindi. Kichapo cha kizalendo Double K imeonekana katika mashamba haya ya miwa hapa Manungu Complex, na huu ndio mkakati wa JKT Tanzania. Tulizungumza kwamba lengo letu msimu huu ni kuhakikisha ligi inapomalizika tumefeli sana nafasi ya nne, na ndio sababu unaona tunashinda nyumbani, tunashinda ugenini. Hayo yanayotokea, changamoto za kawaida, kupoteza mchezo huwa ni safari inayotuelekeza kwenye mafanikio zaidi. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania, wadau, wapenzi na mashabiki wetu, tuungane kwa pamoja. JKT Tanzania, watu wa kichapo cha kizalendo, tuko vizuri na tutafanya vyema.